USM Alger 0 Yanga 1. Aggregate ni 2-2 baada ya mchezo wa kwanza kwa Mkapa Yanga kufungwa goli 2-1. Yanga inakosa taji la shirikisho kwa mahesabu ya goli la ugenini. Laiti kama Yanga ingekuwa timu kutoka Uingereza na katika Europa League kule ambako hakuna faida ya goli la ugenini,
basi huenda sasa hivi tungeongea mengine.
Moja kati ya mwaka wa kihistoria kwa Yanga Afrika ni mwaka huu. Huu ni mwaka unaofaa kuwekwa kama alama ya mafanikio makubwa kwa klabu tangu ianzishwe. Kazi yangu leo ni moja tu, kusogezea rekodi 6 walizoziweka Yanga baada ya fainali hii. Acha nikazie hapa rekodi 6, rekodi ambazo hakuna hata timu moja iliyowahi kuziweka. Yanga ndiyo timu ya kwanza, lakini pia kuna zile ambazo imezivunja. Kaa kwa kutulia, subscribe kabisa, kisha bofya alama ya kengele. Chini ya udhamini wa Male Iron Works, SoccerData tunakushushia jiwe hili. Male Iron Works ni watengenezaji wa mageti, furniture, vitanda, vioo na madirisha ya vyuma. Wanapatikana Makulu jijini Dodoma. Wasiliana nao leo kwa namba hizi, lakini pia wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii kwa jina la Male Iron Works. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Timu ya kwanza Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kufika fainali shirikisho Afrika.
Yanga ndiyo timu pekee kufika hatua ya fainali toka kombe hili lilipoanzishwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa kombe la washindi, yani African Cup Winners Cup, na kombe la washindi wa pili CAF Cup kwa ligi za nchi zilizopo chini ya CAF. Hii maana yake kombe la shirikisho la sasa, Yanga ndiyo timu pekee Tanzania na hata ukanda wa Afrika Mashariki kufikia hatua ya juu zaidi. Atakayekuja kuvunja rekodi hii ni yule atakayekuja kuchukua ubingwa wa kombe hili.
Hii ni rekodi kubwa sana. 2. Yanga imevunja rekodi ya Simba.
Mwaka 1993 Simba ilitinga fainali katika kombe la washindi wa pili lililofahamika kama CAF Cup. CAF Cup ni michuano iliyoandaliwa kwa ajili ya timu zilizoshika nafasi za pili katika ligi zote zilizopo chini ya CAF. Simba walifika fainali dhidi ya Stella Abidjan ya Ivory Coast. Timu zote mbili zilikuwa ni mara yao ya kwanza kufika hatua hiyo. Mechi zilipigwa nyumbani na ugenini kama ilivyo fainali hii ya Yanga. Katika mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam, Simba walilazimishwa sare ya kutofungana kisha wakaenda kufungwa goli 2-0 kule nchini Ivory Coast na aggregate ikawa ni 2-0 na rasmi Stella Abidjan kutangazwa mabingwa kwa mara ya kwanza. Yanga sio tu wamefikia rekodi hiyo, lakini pia wameivunja, kwani ubingwa wa USM Alger ni wa kikanuni zaidi baada ya faida ya goli la ugenini. Aggregate ya 2-2 ni kubwa kuliko ile ya Simba. Hivyo kama ni timu iliyokuwa karibu zaidi kuchukua ndoo, basi ni Yanga na wala sio Simba.
3. Timu ya kwanza Tanzania kuvuna mkwanja mrefu zaidi katika michuano ya kimataifa kwa msimu mmoja.
Yanga inaingia katika rekodi nyingine muhimu kifedha msimu huu baada ya kuwa ya kwanza nchini kukusanya mkwanja mrefu zaidi msimu huu kutoka CAF kwa kulinganisha na timu 4 zilizoshiriki michuano ya kimataifa ndani ya msimu mmoja. Yanga ambayo imefika fainali imekutana na bahati baada ya rais wa CAF Dr. Motsepe kuongeza zawadi kwa washindi kulingana na hatua walizozifikia katika mashindano. Katikati ya mashindano, Motsepe aliongeza asilimia 40 ya zawadi zote kama njia ya kuongeza ushindani zaidi katika michuano hiyo ya kimataifa. Yanga waliofika fainali na kushika nafasi ya pili shirikisho Afrika watapata kitita cha dola milioni 1 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 374 na elfu 30. Hiki ni kiwango kikubwa cha fedha ukilinganisha na timu zingine kama Simba iliyoishia robo fainali klabu bingwa Afrika. Kwa mujibu wa CAF, Simba hatua walioishia watapokea dola za Kimarekani 900,000 ikiwa ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 136 laki 6 na elfu 27. Kiufupi, Yanga imewazidi Simba milioni 237 laki 4 na elfu 3. Kwa upande wa Tanzania, Yanga inakuwa ndiyo timu ya kwanza kuvuna pesa nyingi zaidi msimu huu kutoka CAF kupitia mashindano yaliyo chini ya shirikisho.
4.
Timu ya kwanza Afrika kutoka top scorer mwenye goli nyingi zaidi kwenye michuano yote chini ya shirikisho.
Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania inatoa top scorer wa mashindano ya shirikisho. Fiston Kalala Mayele ni rasmi sasa ndiye top scorer wa shirikisho. Meaning ndiye mchezaji wa kwanza kubeba kiatu cha dhahabu kutoka CAF akiweka kambani goli 7 akifuatiwa na Langa Chivaviro wa Marumo Gallants mwenye goli 6. Haikuishia hapo, hizo goli 7 za Mayele ni kuanzia hatua ya makundi, lakini kabla ya makundi alishaweka kambani goli 7 zingine. Maana yake kuanzia mechi ya kwanza hadi ya mwisho Mayele ameweka kambani goli 14 peke yake. Hapa kuna rekodi kwa Afrika. Msimu huu huyu ndiye top scorer wa jumla, hakuna hata mchezaji mmoja katika mashindano yote, kwa maana klabu bingwa Afrika na shirikisho Afrika mwenye goli 14. Mayele kutoka Yanga ni top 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 scorer of the season.
5. Rekodi ya kukusanya alama nyingi za CAF kwa msimu mmoja pekee.
Msimu uliopita Tanzania ilikuwa katika nafasi ya 11 ikiwa na alama 30.5 za ubora wa viwango vya timu zake kushiriki michuano ya kimataifa. Alama hizi zilichangiwa na klabu ya Simba kwa alama 28, Namungo alama 2 na Yanga alama 0.5. Maana yake kabla ya msimu huu kuanza, Yanga ilikuwa na alama 0.5 katika viwango vya CAF na kujiweka katika nafasi ya 75. Msimu huu Yanga imepanda hadi nafasi ya 18 baada ya kukusanya alama 20, huku Simba ikijikusanyia alama 15 na kukaa katika nafasi ya 9 katika ujumla wa alama 35. Alama hizi zinaitoa Tanzania kutoka nafasi ya 11 msimu uliopita hadi nafasi ya 6 msimu huu kwa kujikusanyia jumla ya alama 56.5. Alama hizi zinaifanya Tanzania kuwa na uwezo wa kuingiza timu 4 misimu miwili mfululizo, ukizingatia tofauti kubwa iliyopo kati yake na anayeshika nafasi ya 12 kwa maana Nigeria mwenye alama 25. Kiufupi naweza kusema Yanga kufika fainali shirikisho thamani yake ni alama 4, huku Simba kuishia robo fainali klabu bingwa Afrika thamani yake ni alama 3. Ikiwa ni msimu wa 5 kimahesabu, thamani ya alama hizi huzidishwa kwa 5, hivyo kwa Tanzania Yanga ndiyo inaongoza kupata alama nyingi. Lakini pia katika miaka yote mitano ya performance nzuri ya Simba haijawahi tokea msimu mmoja wakapata alama 4 kama alivyopata Yanga katika msimu mmoja.
Hii nayo ni rekodi. 6. Yanga yaigaragaza Simba katika goli la mama.
Huu ulikuwa ni msimu wa kipekee kabisa kwa timu za Tanzania katika michuano ya kimataifa. Rais wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upande wake alikuja na kampeni ya goli la mama kama sehemu ya motisha kuhakikisha timu za Tanzania zinafika mbali zaidi. Goli la mama lilianzia hatua ya makundi ambapo kila goli lilipewa thamani ya milioni 5. Mchuano ulikuwa ni mkali kati ya Simba na Yanga. Katika hatua hii Yanga ilifunga jumla ya magoli 9 ikiwa ni sawa na milioni 45 za mama. Simba wao walifunga jumla ya magoli 10 ikiwa ni sawa na milioni 50 za mama. Timu zote mbili zikafuzu robo fainali. Goli la mama likapanda thamani na kuwa milioni 10. Simba waliambulia goli moja ikiwa ni sawa na milioni 10 kisha wakatolewa. Kwa upande wao Yanga katika michezo miwili ya robo fainali walifunga magoli mawili ikiwa ni sawa na milioni 20 na kisha kusonga mbele. Hadi kufikia hapa Simba milioni 60, Yanga milioni 65. Yanga ikaenda nusu fainali ikafunga goli 4 sawa na milioni 40 ikiwa ni jumla ya milioni 105 za mama. Yanga ikatinga fainali, goli la mama likapanda mara mbili, kila goli likawa milioni 20. Fainali Yanga imefunga jumla ya goli 2 sawa na milioni 40, ikafanya jumla kuwa milioni 145. Hadi mwisho wa goli la mama, Simba milioni 60, Yanga milioni 145. Hii ni rekodi ya kipekee kwenye goli la mama. Yanga wanakuwa wa kwanza kuongoza kama ilivyo wakati wa nani mtani jembe. Katika milioni 205 zilizomtoka mama, Yanga amebeba mara mbili ya Simba. Alikofikia hapa utaona ni jinsi gani ulikuwa ni mwaka mzuri kwa Yanga, mwaka ulionona, mirekodi kede kede, mihistoria kibao. Kiufupi huu ni mwaka wa Yanga.
Utake usitake, ndio hivyo tena.
Kwa leo acha niishie hapa. Kama una Rekodi zingine, endelea kuziandika hapo chini. Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.